Nashukuru sana hatua hii kubwa iliyofikiwa ya historia ya kihistoria kabisa kwa SMZ na kwa Zanzibar kwa ujumla na kwa wananchi wa Zanzibar. Katiba yetu ambayo tumeipanga pamoja ilikuwa inasema wazi wazi kwamba ibara ya 9 ile kwamba nchi hii itaongozwa kwa mfumo wa serikali ya kitaifa, na lazima tukamilishe katiba hiyo na lazima tuyafate hayo mambo. Kama sio hivyo itakuwa tunakwenda kinyume na matakwa ya wananchi. Kwa hivyo niseme wazi kwamba katiba imefuatwa vizuri sana. Na uteuzi kama ibara yetu ya 39 ilivyokuwa inavyosema kwamba uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais ni jambo vile vile la kikatiba na limefanikiwa. Kwa hivyo nitoe pongezi kubwa sana kwa serikali yetu, Baraza la Mapinduzi na washauri wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uteuzi huu aliofanya. Lakini natoa sana tena shukrani na kubwa sana na kwa mawazo mema waliokaa chama cha ACT Wazalendo. Najua walikuwa na mvutano mkubwa. Sisi ndio tunaoishi na watu. Tunaona ndani ya chama kuna mvutano, nje ya chama kuna mvutano, lakini mwisho wake wamefikia hatima iliyokuwa njema sana ya kuwa na kuleta jina moja la makamu wa rais na kuleta majina mawili ya wajumbe wa baraza la wawakilishi. Hii ni hatua kubwa sana. Utauliza sana, watu wanauliza hii miafaka mbona imeshakuwa mingi, maridhiano imeshakuwa mengi. Ndio, hata ndege wakikaa wawili wanabidi wakae waridhiane. Na mwafaka ushakuwa mwingi, maridhiano ushakuwa mwingi, lakini awamu moja inapokuja inakuta watu wengine na awamu nyingine inakuta. Kwa hivyo msitu mpya na komba wapya. Sasa msitu huu tutakuta nani? Sitaki kusema kama sisi na sote ni komba, lakini je, na sisi sasa hivi tunairidhia vipi, tunachukulia vipi swala hili? Mi pendekezo langu kubwa tu kama la kibinafsi, mara nyingi tunatakiwa tukae kama hapa tukisharidhiana hapa kuingia kwenye serikali, tutengeneze mustakabali wa pamoja ili tuweze kujua sasa ndugu zetu ACT katika chama wanajikubalisha nini na sisi tumekubala nini na ndugu zetu wa ACT. Nafikiri hilo ndio jambo la busara sana. Lakini kwa kinadharia ya kiuongozi wa Kizanzibari na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kwanza, lakini la pili hasa kwa kuwa hakukuwa na mediator yoyote mwingine kutoka nje kwenda kukaa na kuzungumza na ACT au kusema amezungumza na CCM kwamba tutaingia vipi kwenye serikali ya kitaifa, kwa sababu ilikuwa ni mtihani. Mimi nikwambia hata sisi kwetu kulikuwa na watu walikuwa hawakubali serikali ya kitaifa, na wako kutoka ACT watu hawakubali serikali ya kitaifa. Kwa hivyo lazima tukae sasa step ya pili kwa kulizungumza, tushuke chini tuzungumze na wananchi wetu, nini hasa madhumuni ya hii serikali ya kitaifa, tutakavyokwenda, tutakwenda kama ilivyokuwa au tutakwenda kama ilivyo sasa hivi au tutakwenda na mustakabali mpya. Na ndio maana nikasema ipo haja ya vyama viwili hivi, na in fact sio vyama viwili, kama utakumbuka hata katika vyama vyetu vidogo vidogo ambavyo havina wawakilishi wamesema na sisi tunataka kushiriki. Kama utakumbuka kuna press conference nyingi kuingia katika mustakabali wa pamoja wa kufanya nini, wa kuendesha hii serikali yetu ya umoja wa kitaifa. Na bahati nzuri wao hawakuwa wapinzani katika mchakato mzima huu wa uchaguzi, wao walikuwa tunakwenda na sera na urafiki mmoja kuliko hata ACT. Kwa hivyo nafikiri hii ni jambo vile kukaa na kulikalia pamoja. Hilo ndio
Labda kwa ingawa swali langu umeshajibu katika.
Hii ni serikali ya CCM yenye mfumo wa umoja wa kitaifa. Kwa hivyo mategemeo yangu ya mwanzo, watakaochaguliwa wote watafata sera na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na tusije tukateterukana na hapo hapo, kisu tutakikata katikati. Tukianza kuteterukana na hapo, ina maana kwamba tunakimbia sera zetu, watu wanatutilia sera zao, hatutafahamiana. Hiyo niko clear and bold kwamba serikali ya sasa hivi kiongozi yoyote lazima afate sera za Chama cha Mapinduzi. La kwanza. La pili, mimi nadhani wamekaa kitako sana wakatafakari, na ilani yetu ilikuwa imeshatoka, kanuni na mwelekeo wetu umeshatoka. Sasa mimi nitashindwa sasa kuambiwa kwamba sisi hatuwezi kukufuata wewe wakati wewe ushakubali kwamba rais wetu ni wetu na sera ni wetu na umeapa kwamba utakuwa mtiifu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nafikiri umenifahamu. Najua unachokizungumza kwamba kunawezekana kuwepo au uwepo wa tofauti ya kisera au ya kiilani ambao wenzetu wakataka ili turidhiane, inabidi na haya tu ya accommodate. Haina shida. Ndio hapo niliposema ingelikuwa vizuri kama wangekaa kwanza wakafikiana, alafu na sisi wakatuita tukakaa nao kwanza kabla kuwapa. Nadhani Kama umeniuliza ni mawazo gani unayo wewe kama wewe, mimi mawazo yangu ni hayo. Walikuwa na muda mzuri mrefu wa kuweza kutafakari, na wametafakari, tumeona wamezunguka kulia na kushoto. Wangetuita na sisi vile vile tukatoa mawazo yetu, tukawa na common consensus, tuka hapa tukasonga mbele. Lakini hata kama hilo halikufanyika, bado ni wakati mzuri. Tulikuwa na goodwill, wao walikuwa na nia njema na sisi tumekuwa na nia njema, tumeingia nao na tumekaa vizuri na Mungu atatusaidia. Mheshimiwa Hussein amesema vizuri sana katika hotuba zake zote, na mimi kama mimi mwenyewe namjua, anapenda umoja, mshikamano, maridhiano, na sio Hussein tu, ni chama chetu. Siku zote sisi tulikuwa tunanadi nyumbani kumenoga, kwa hivyo njooni, au umekuja nyumbani kumenoga. Kwa hivyo mimi sina shida na lolote lile ambalo litakuwa mbona tofauti.